Asalamu alaykum.
Salam. Nilikuwa nakufuata wewe.
Wema. Mimi natoka.
Ah, nilikuwa na shida sana na wewe.
Ah, shida nini tena?
Ah, nina matatizo nyumbani. Nikasema nije tuongee kabla mambo hayajakuwa makubwa.
Lazima turudi nyumbani.
Sijui wewe, mimi nakusikiliza, mimi naweza tu kukuelezea.
Njoo, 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 njoo. Kote kwangu, kote kwangu. Mhm. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Mhm. Shida nini?
Mimi bwana, mume wangu ananisumbua sana.
Mm.
Kwanza amekuwa mlevi kupindukia, anachelewa kurudi nyumbani.
Mm.
Siku nyingine anarudi nyumbani mpaka asubuhi. Ni kitendo ambacho mimi kinanikwaza. Ukimwambia yeye ni mkali kama pilipili, alafu hajali, haoni kama vile anavyofanya ni tatizo, haoni kama vile anavyofanya anasababisha ndoa yetu kuwa hatarini. Mi siwezi kuwa navumilia kila siku mtu anafanya vitu kama hivyo. Ukishika simu yake mambo ya ajabu ajabu, na anapotoka akitoa mguu pale nyumbani mpaka anapofika kupiga simu apokei mpaka anarudi. Yaani akijitahidi anatuma meseji hiyo, nitakupigia, basi ile nitakupigia mpaka anaporudi nyumbani. Na hata anaporudi nyumbani akikuta chakula hali, atakaa atazuga, na hata kama akirudi mapema anakuwa kalewa, na hata kile chakula chenyewe hakili. Amefikia hatua jana usiku amelala chini, mi naamka namkuta amelala chini. Kaingia saa ngapi mi sijui, amelala chini kweli. Anafikia hatua kulala chini nyumbani hali, anafikiria mi nitaishi maisha gani?
Bado hujaniambia tatizo.
Tatizo mume wangu ana mwanamke mwingine.
Bado wewe hujasema tatizo. Yaani mimi nataka nijue tatizo nini ilokufanya wewe unakuja hivi, unakuja nyumbani. Yaani tatizo nini?
Sasa mshenga, hali ikiendelea kama hivi, mi siwezi kuvumilia kama hivi. Nataka tuongee ili mradi tuweke sawa.
Aha. Sasa hapa nilichogundua mimi kwamba tatizo unalo wewe la uvumilivu, si ndio?
Ndiyo.
Yaani huna uvumilivu.
Sasa nitaumia kila siku, nitakuwa binadamu aina gani?
Kwa nini uumie na vitu visivyokuhusu? Yaani unaumiaje na vitu visivyokuhusu?
Mshenga yule mume wangu, unajua
Eh,
nitaacha kuumia?
wewe unaumia na nini?
Mtu analala nje jamani. Ah.
Alali nje. Ah, jamani jamani jamani. Aba, unajua nyinyi mnapoolewa wadogo mnashindwa kupewa darasa. Sawa? Nyinyi mkitunzwa mabeseni, mkitunzwa makabati, mnaona mmemaliza. Elimu ya ndoa mpewi. Elimu ya ndoa iko hivi. Kwanza, mwanaume aulizwi uko wapi? Mwanaume aulizwi unarudi saa ngapi? Mwanaume aulizwi unaenda wapi?
Lakini yule mwenzangu
Hayo maswali matatu utakiwi kumuuliza mumeo. Hapa sijaongelea muuni. Mumeo utakiwi kumuuliza uko wapi, unaenda wapi, unarudi saa ngapi. Marufuku hilo swali. Na kuhusu kamnyweso, muache mtu apongeze nafsi yake, muache mtu akonge nyoyo. Wanaume tunapitia mambo mengi kweli kweli, ikitokea tukawapa nafasi ya tunayoyapitia sisi, mngetuonea huruma.
zile pombe zake zimezidi, hapana.
Sio kuzidi. Tafsiri ya pombe kuzidi, unatakiwa uangalie wewe unakwama wapi, unakula huli, unavaa uvai, kwa sababu mtu analewa, lakini wewe unakula asubuhi, mchana, usiku, unavaa mabaya, unavaa unapendeza, simu yako haiwezi ikakosa salio la kupiga, kifurushi kwenye TV yako hakijawahi kuisha.
Oh.
Changamoto iko wapi? Mwache mtu anywe pombe, mwache mtu anywe. Tena uzuri, mtu anakunywa pombe anarudi nyumbani, angekuwa anapotea.
Ndo kurudi asubuhi, kurudi nyumbani, kurudi asubuhi.
Mwanaume hata akirudi baada ya mwezi, baada ya miaka mitatu kwake, alikuwa anatafuta.
Ah. Sawa, bila taarifa yoyote.
Anampa taarifa nani?
Kwani ndani kamwacha nani?
Taarifa mwanamke ndo anatakiwa atoe taarifa. Mwanaume anasikia mwanaume anatoa taarifa wapi wapi?
Sawa, nijulishe.
We nani?
Mi mkewe.
Jamani, jamani. Hapo sasa wewe unakuwa unachukua cheo cha mama, sio mke sasa. Mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake yuko wapi. Mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake anafanya nini. Mke wewe jukumu lako ni kumuombea huko aliko awe safi na salama. Akirudi unasema asante Mola kwa kumrudisha mwenzangu. Basi.
Hivi sawa, ameondoka, chochote kimempata, wa kwanza kuulizwa ni mimi kwa sababu ni mume wangu.
Wewe utaulizwa na mtu yoyote zaidi, utapigiwa simu tu, utaambiwa mkeo 1 2 3. Hivyo vitu vingine vya nini?
Usiseme hivyo, jaribu kuvaa viatu vangu.
Alafu hilo swala nasema kila siku, viatu vyako haviwezi kunitosha mimi.
Usiseme tu kwa kutetea tu.
Navaa 43, wewe unavaa 28. Viatu vyako vitanitosha vipi mimi jamani? Zama vitanitosha vipi mimi? Ila wewe unachokwama ni kuingilia maisha ambayo yatakuumiza. Unaachiwa kodi ya meza ya kutosha, vyakula vipo, friji limejaa, store iko vizuri. Unaenda kuumia na kitu gani wakati mtu anarudi muda wote saa yote nyumbani kwake?
Nisikilize, mimi sijatoka kwetu kusema nilikuwa siri.
We jeuri, wewe jeuri.
Nilikuwa siri. Mimi mwenyewe kwetu nilikuwa nakula pale, nimekuja kuishi naye yeye.
Sasa kwani unaishi na nyani pale?
Sasa kwa nini nisijue kuhusu yeye?
Huo sasa unakuwa nini? FBI, upelelezi huo unakuwa upelelezi. Kwani unampeleleza mtu namna hiyo?
Mimi pia kwetu nilikuwa nakula, nimekuja kwa sababu ya ndoa. Sio kama unanielewa vizuri.
Na ndoa, mwanamke ni mlinzi wa nyumba. Awe ndoa inasemaje?
Sawa, ni mlinzi wa nyumba, kwa nisijue chochote kuhusu yeye.
Wa nyumba. Sasa mwanaume ndo anatakiwa ajue chochote kuhusu wewe. Wewe una kazi gani mpaka ujue chochote kuhusu mwanaume?
Na wanachosema na kwa kuwa mwili mmoja ikuwa ina maana gani? Kulala tu.
Mwili mmoja wapi alikwambia mwili mmoja bwana? Mwanaume ana mwili wake, sema wewe katoka ubavu wa kushoto. Wewe unafikiri mwanamke kaumbwa kama mwanaume? Wapi? Wapi imeandikwa hivyo? Ameumbwa mwanaume, badala ya Mungu kuchoka akachukua ubavu wa kushoto kafanya je, katokea mwanamke. Wewe unafikiri umetimia? Ndio maana unatakiwa ukae nyumbani. Mimi nikisema hivi, mwanaume akisema yale majukumu yake akupe wewe. Wewe mfano mdogo nakupa. Mwanaume anaamka kila siku asubuhi, anaenda pasikojulikana, anarudi jioni au anarudi usiku. Watu wanakula mchana, wanakula asubuhi, wanakula usiku, watu wanavaa, wagonjwa wanatibiwa. Huyo mwanaume huyu?
Na shughuli zote za nyumbani anafanyiwa, ambao ndo mimi mkewe.
Nisikilize wewe bwana, wewe shughuli gani nyinyi msitaki kujiongopea na shughuli, mimi mnaniboa. Siku moja wewe ulete chakula tu nyumbani. Shughuli, shughuli. Naleta mambo ya ajabu ajabu hapa, unakaa unaongea vitu.
Mimi naona ndoa yangu iko hatarini kwa sababu sipati hata ushauri mzuri wa kueleweka.
Ndoa haiko hatarini. Wewe hatari unaileta wewe.
Mshenga,
Hatari unaileta wewe, nakwambia. Hatari unaileta wewe. Mfano mzuri, ngoja nikupe mfano. Adamu alikuwa anamhudumia Hawa kila siku. Anaenda kumchukulia matunda, anaenda kumchukulia nyama, anaenda kumchukulia nini, anakula. Lakini siku Hawa alivyoamua kumhudumia Adamu, kilichotokea? Walifukuzwa bustanini. Mwanamke sio mtu wa kuleta chakula nyumbani, marufuku.
sawa, yote afanye basi, awe na heshima, atambue pale kuna mke wake.
Huwezi kumfundisha heshima mwanaume. Wewe sio mama yake, wewe mkewe. Jamani, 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 usichukue cheo cha umama. Wewe simama pale pale kwenye pointi yako. Wewe ni mwanamke, wewe umeolewa pale, wewe mke, wewe sio mama.
Sasa ajali, hata mimi niko pale jamani.
Anajali na ndio maana anarudi nyumbani.
Mimi naona hata ajali kwa staili hizo anazozileta, wewe unasema tu, nisikilize ninavyosema, ajali.
Angekuwa ajali asingekuwa anarudi nyumbani. Wewe nilichoona wewe mkorofi, nilichokiona wewe mkorofi, wewe mjeuri, na wewe ndoa imekushinda. Ile unazunguka zunguka tu, ila ndoa imekushinda.
Mimi ndo ninaofanyiwa mambo yote hayo, imekuwa tena mimi ndoa inanishinda.
Ndoa imekushinda.
Kwa maisha hayo, nije kupata mawazo, nije kupata stroke, pressure, mtoto mdogo kwa sababu ya mwanamume ambaye tumekutana utu uzimani mwenzangu.
Nasemaje? Nasema hivi, ndoa imekushinda.
Wewe tu unashindwa kuweka sawa tu, ndo hicho nilichokiona kwamba wewe unashindwa kumwambia yule, kumwelekeza anatakiwa aishi vipi.
Sasa siwezi kumwambia mtu aliyekuwa sawa. Mtu yuko sawa unamwelekeza nini? Mtu yuko sawa hana alichokosea. Pombe sio tatizo.
Sawa.
Na afadhali mtu angekuwa anakunywa pombe arudi nyumbani. Anarudi nyumbani eti wewe unaanza kumpangia mtu eti anarudi asubuhi.
Vipi kuhusu mimi sasa?
Unataka na unywe pombe? Wapi imeandikwa?
Kunywa pombe za nini?
Wewe unataka nini?
Afikiri kwamba mimi nina tatizo gani, naumia vipi, akiniacha vile ndani anaondoka.
Uli. Wewe unaumwa? Wewe mimi ushanishinda safari Yesu wewe. Ushashinda. Wewe kama unataka Ndoa yako ivunjike, sawa? Sema taongea naye, itaandikwa talaka, atachukua mwanamke mwingine. Wanawake wapo bwana.
Yaani najuta, yaani wewe ndio umekuja kunivuruga kabisa, sio kunisaidia.
Kama chizi bwana. Vipi mwana? Kamaka. Ah, hapo je? Ah. Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Safi, washikaji wako pale juu?
Pale nimepita nimemuona Kivo tu.
Ah, Joka yupo. Yuko yeye mwenyewe?
Yuko pale. Yupo yeye mwenyewe.
Alafu mwanangu samahani. Hivi yule demoko bado uko naye?
Mwangu.
Eh.
Nipo naye. Sinasa au unamzungumzia naye?
Na sasa mimi nitamzungumzia nani?
Mimi nipo naye. Nimekuwa.
Sasa ndio hivyo, unajua binadamu sisi tuko tofauti sana. Binadamu tuko tofauti, unachokiona wewe mwenzio akioni. Alafu anasemaga mapenzi upofu. Mapenzi upofu kweli. Yaani kuna vitu kuna mtu, yaani kuna mtu unaweza akapenda sehemu au sio?
Unamaanisha?
Hata ukimwambia kitu unaweza kukuta asikuelewe.
Anko unaniacha njia panda kidogo.
Yaani sio nakuacha njia panda, unajua yaani mwanamke kama yule pale kwa vitu anavyovifanya. Yaani lazima mtu uwe na moyo, yaani moyo lazima ukuume. Umeona? Alafu mbaya zaidi ni demu wa rafiki yako. Lazima mtu uwe ni roho ikuume kwa sababu ni yaani bora ningekuwa ni mtu ambaye simjui au mpenzi wake simjui. Umeona? Lakini mtu mpenzi wake namfahamu, alafu ni rafiki yangu. Roho lazima iume sana. Sema sasa ndio hivyo, mapenzi upofu.
Anafanya vitu gani? Wewe niambie tu kwa sababu kama ulivyosema mimi si rafiki yako. Mimi mwanaume mwenzio. Ukao kama kuna vitu unaviona unaniambia anafanya vitu gani?
Unajua yule demu sema ndio hivyo, ni watu wazuri hao bwana. Hawakosi kasoro. Yaani watu wazuri hawakosi kasoro, sijui kwa nini, yani hata iweje. Yaani mtu anaweza akawa na kila kitu, lakini unakuta ana vitu vya ajabu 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 ambavyo vinafanya hata mtu wewe unayemwangalia roho ikuume. Alafu yani hakuna kitu kinachonoma mimi kingine zaidi ya kusema bado upo naye, kwa sababu wewe ni mwanangu na kujua.
Sasa hiyo anko, kwanza mimi nachoshukuru bora ulivyokuja kuniambia hivi direct. Umeona bwana? Kuliko kusema eti uende tena ukae uanze kusimuliana na watu. Umeona hapo utakuwa kama unanifezesha mimi kwa sababu mimi yule bado nipo naye. Na sio kama eti nipo naye tu hivi hivi, mimi nipo naye nampenda, yani mimi nampenda kweli.
Basi mangu ninge maskani, wewe unampenda demu wako, haina noma.
Umeona? Yaani ipo hivi anko. Wewe unavyoona vile pale unavyoumia wewe.
Mapenzi hayashauriwi.
Ndio maana nakwambia unavyoumia wewe ndio sawa sana ninavyoumia mimi, afu mimi naumia zaidi.
Sawa, ndio maana nimesema hivi
Yule kufanya yale mambo yeye inambidi tu, kwa sababu wewe fikiria mimi nimekaa naye kipindi kingapi? Mimi si nimekaa naye miaka kibao, lakini huwezi ukasema eti miaka yote mtu unakaa tu unavumilia, unavumilia nini? Mimi mwenyewe tu sometimes nakaa napiga window akili yangu naona kabisa hapa mbona kama nazingua.
ndio maana nimesema hivi, basi tuache ndugu, wewe ndugu yangu.
Lakini yeye sio kama tuache. Umeona anko unavyoviona hivyo vitu vyote unavyoviona. Imagine sasa wewe ndio ungekuwa kwenye viatu vyangu mimi. Na kabisa upo na mwanamke mzuri kama yule, afu labda huna hela uelewi, si unajua mishemishe zinakuja one time moja.
Sawa, naomba tuache tu tuishi hapa.
Mimi yule kunichiti yangu.
Wewe unaingia hivi?
Nakwambiaje yule mimi kunichiti. Sio kama eti labda sijui vipi. Mwache tu anichiti kwa sababu si ndo muda wake. Mtu anakuwa anadunduliza dunduliza tu vihela pembeni sawa. Lakini sio kama eti kile kitu kwamba eti mimi labda nakifurahia au vipi. Hamna. Na ipo siku tu kila mtu atapewa.
Sikia je? Wewe acha wewe acha.
Kwa sababu hapa duniani riziki mafungu saba. Huwezi jua. Mimi litaniangukia hata moja.
Sawa.
Umeona bwana wangu? Ila sio eti kusema eti labda eti mimi unanidharau eti labda sijui na mwanamke sijui vipi.
Basi ndugu yangu, basi ndugu yangu wewe basi. Mimi ngo naenda maskani.
Mimi sina kuchana anko. Yaani yule acha tu afanye yale mambo, ila Mungu yeye mwenyewe anaona. Mungu anaona na anaona kabisa mimi kijana wake nipo na napambana. Na mimi ninapopambana haki ya Mungu sijawahi kukaa eti niseme nisimfikirie yule mwanamke. Namfikiria kiasi kwamba najua kabisa ipo siku na mimi nitakuja kumpa chochote anachokitaka. Kwa mambo anayafanya, anakuwa anayafanya, mwache tu ayafanye. Ila sio kwamba eti anakuja eti anasema anafanyia mtaani kabisa hivi eti watu wanakuwa wanaona hivi.
Wewe unaingia hivi mwanangu? Je? Umesikia mwanangu?
Hiyo ndio inakuwaga jao.
Yaani bora mtu kae ujiheshimu hivi, unajiheshimu na kuwa unafanya mambo yako mbali. Mi hicho ndo labda kinaweza kikaniuma. Mtu kufanya yani kabisa familia inaona kabisa kama AJ utupu wake ule pale unaangaliwa na watu wengine, kwa sababu hapa si mtaani, au hata kama sio mtaani, bora mtu anasema anaenda sehemu za mbalimbali. Mtu unaenda sehemu za mbalimbali, unajua kabisa unasifika.
Yaani ndugu yangu, mimi kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze ni kwamba sikia je.
Na sawa, mtu una hela labda eti na kitambi na nini na vitu vingine si vinatoka tu kwenye ukoo, lakini mtu anakuwa anaona unalizika kama una hela kweli. Sasa si mwili tu, mwili umeamua, mwili unaamua tu kulizika yenyewe. Mimi nina shida miaka mingapi sasa nisilizike nipate na tumbo? Umeona? Lakini mtu anakuwa anakuchukulia kama wewe una njaa, wewe una hela, na unaongea kabisa mimi sina hela.
Sawa.
Hakuamini.
Mimi ninachozungumzia,
Kweli.
yaani mimi nilichokuwa nazungumzia hapa ni kwamba yule mwanamke wako, sawa? Unajua yule mwanamke wako ni mzuri sana. Ni mzuri.
Ah, ndio maana nakwambia mwache tu hangaike, mwache hangaike mwanangu.
Sawa? Ni mzuri, ana kila sifa. Yaani kila kitu kiko on point mwanamke wako. Mzuri, mrefu, ana shepu, ana rangi nzuri, yaani safi. Akipita mtaani watu lazima wao wanatamani kumwangalia, wanapenda kumwangalia na nini. Sawa? Lakini ndio hivyo, kizuri hakikosi kasoro.
Ah, yaani shida ndio hiyo, kasoro nao mimi. Mimi yule ningemtunza kweli, basi tu mwanangu.
Yaani
Yaani umesikia? Ipo siku tu mwanangu, ipo siku tu.
na yule pale, yule jua kitu kikubwa ambacho kinamkosti. Unajua wanawake wengi hawajamaliza michezo ya utoto. Michezo ya utotoni wengi wanaishi nayo muda. Yaani unajua unaambiwa hivi, ukiwa unaishi usiruke stage, pitia stage zote. Muda wa kucheza kombolela cheza kombolela. Muda wa kucheza kigae cheza. Muda wa kucheza mdako cheza. Muda wa kucheza sijui nini mpira wa makaratasi cheza, ili huko mbele usije ukasumbua ukaanza una miaka mingapi mkubwa kabisa, viungo vimekomaa, unataka kuanza kucheza mdako. Watu wanasema watakuona huyu kapagawa, kumbe umevuka stage. Sio umeelewa? Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuvuka stage. Ndio yule pale sasa unamkuta yule mwanamke wako mzuri, safi, peace kali, lakini kitu anachokifanya muda mwingine unaweza kusema huyu ni yeye au ni nani?
Anafanya utoto, umeona utoto?
Sawa, kwa sababu mwanamke
Kwa hiyo inakuwa maeneo gani ya baa au
sio maeneo ya baba, kwa sababu mtu kama yule pale kusema eti vile mtu anakuja anatembea na mapipi, anakula na lambalamba pipi, anakuja anakula ice cream, anatembea nalo kwenye daladala kwenye nini, sawa.
unaamua
Yeye mtu anakuja anavaa vidoli vinakaa kama maeneo. Unajua mwanamke huwezi uketi mtoto wa mtu mzima kama vile ukavaa kidude kina masikio ya sungura, huwezi. Lakini mwanamke wako anafanya. Yaani sio kwamba sijui eti sijui nimemkuta sijui wapi mkuta wapi, hamna. Yaani matendo yake. Umeona? Mtu kidogo tu anakuja anasusa, ananuna, anacheza lede. Haya, yule pale kucheza lede na yule nani Lecho akina Pongwa na Lecho akina Ngoma.
anko unataka kusema hujamuona loji, labda hujamuona na mwanaume.
Mimi sijamuona Roger wala sijamuona mwanaume, ila namkuta na vitoto wakina Lecho, wakina nani, wakina Imani, wakina nani wanacheza lede. Hivi kweli yule kucheza lede?
Hivyo tu na anakula pipi.
Mtu ana sio pipi anakula, sio anakula tu hapa. Anaweza akapanda daladala mpaka tandika, anakula pipi. Mtu anakula nini?
Anko jiheshimu bwana, jiheshimu bwana. Sasa hivyo vitu vya kuja kuniambia mimi.
Kwa hiyo unaona kitu cha kawaida?
Sasa wewe uone vitu unavyofanya wewe ndo utoto.
Wewe umeona kitu cha kawaida?
Ah, anko bwana umenichelewesha bwana. Mimi safari yangu ilikuwa kubwa, unakuja hapa unanipa mimi magonjwa ya moyo, unanipa pressure, vitu vyenyewe vya kitoto hivi.
Kwa unanidharau.
Ah, fanya mambo yako.
Kukupa taarifa ya muhimu unanidharau.
Ah, fanya mambo yako bwana. Wewe kweli wakuja kunipa habari kama hizo, mimi nashtuka nikajua labda umemwona mtu lodge, umemwona mtu guest, umemwona mtu na mwanaume unaniambia mimi pipi sijui mara kula ice cream.
Yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo lazima niumie kwa vitu wanavyofanya vya ajabu.
Uumie nini mtu asicheze babu? Kukaa kuweka hiki kidude cha hivi uone swaga hizo.
Ndio wacheza lede? Anaweka vidoti doti vya uwanja.
Urembo, urembo. Sasa mtu asicheze na wadogo zake. We nani bwana? Ndevu nyingi unakuwa unaita mambo ya ajabu. Anko mimi siku nyingine usinisimamishe mimi kuniambia vitu kama hivyo bwana. Fanya mambo yako.
Lakini
Fanya mambo yako.
unashindwa kuheshimu muda wangu. Sawa, mimi sitakuletea taarifa yoyote. Mtu mzima anacheza lede.